Lolote lile kwa Baba Njera hapo, tuendelee.
Okay.
Mwakilishi akipokea basi
Nitamrudisha nyuma kidogo kulingana na kile ambacho alikizungumzia hususan kutoka kwa wakina dada.
Yeah.
Ulizungumza kwamba ni watu ambao wanatamani sana kufanya kazi na wewe katika mazingira hayo, lakini mimi nilikuwa najiuliza kwamba umekuja kwenye tasnia hii, umeanza kwenye mziki mpaka kwenye vichekesho. Sasa kana najiuliza kwamba kulingana na hivyo hivyo ambavyo unavyowajua wanawake, ni mieyusho gani ambayo ushawahi kufanyiwa na wanawake ukaona kabisa hapa, I say, yani hapa hii sio kawaida?
Yeah. Yaani mieusho ya kwamba ikiwa tupo ndani ya kazi, yani kwamba wale wasanii wangu wale, sio?
Hapana,
Yani way back tuseme, yani kwamba no.
Uhusiano, ishu za uhusiano, yani mpenzi wako labda, si ndio?
Okay. Yani mieusho alionifanyia mpenzi wangu. Mieusho iliyopo ni mingi, kuna kuchitiana, kuna hilo zidi.
kuna ile inayozidi sasa.
Mimi nishakuwaga na mpenzi wangu Mwarabu huyo. So unajua mwenyewe Mwarabu sema tu
Mhm.
Sioni vizuri.
nani, uone vinywele vya kuteleza hivi.
Itakuwa sioni vizuri.
Sasa
Ehe.
Vyenyewe.
nilikuwa naye huyo Mwarabu mwenzangu huyo.
Eh.
Yule dada bwana tulipendana sana yule.
Mm.
Mpaka nikanamuomba Mungu aingilie kati ile swala kwa sababu nitajinyonga na umaskini wangu.
Do.
Yule mtoto alikuwa akishua.
Mm.
Sasa na mimi tena nimepata Mwarabu, unajua unapata wengi mara mbili.
Eh.
Unampenda yeye mpaka na Uarabu wake.
Kabisa.
Ushaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kilifanya nije kuona Waarabu sio, mimi niliamini tutaoana, tunadanganyana hapo muda huu.
Aha.
Bwana mpaka tufunge ndoa, mimi nani nikatae naona mtoto Mwarabu afu akishua najua huyu hapa huyu.
Mm.
Naweza nikamuoa na nikalelewa.
Da.
Kwa hiyo upambanaji ngoja uwe mdogo bwana, nisihaso.
Anko kulelewa mapema sana.
Ngoja nisihaso bwana, mtoto akishua huyu.
Eh. Mtoto si yupo? Mm.
Maana nikijifanya hustling hapa naweza akaanza kuniona mbovu mwisho wa siku hapa nikachakaa.
Mm.
Nikajitunza bwana.
Da. Ah.
Najua mtoto akishua huyu yani usiku wa ndoa tunapewa mali, napewa gari, kila kitu. Hiyo siku sasa, siku ambayo nilitaka kuzimia, ananiambia wazazi wangu wamenitafutia mchumba.
Eh.
Kumbe wanatafutiana wale bwana.
Ah, ah, I say.
Anamtafuta Mwarabu wote ambaye kidogo ana hela, wazazi wanakabizisha.
Eh. Eh. Mm.
Mtoto wetu kuna mtu hapa anatakiwa akuoe.
Mm. Tamaduni hizo.
Mimi muda huo nategemea mchumba muda wote natoboa kimaisha.
Du.
Ndio siku akanambia hiyo siku bwana nililazwa.
Ah, ah.
Kila nikizinduka nazimia tena. Kila nikizinduka. Kwa hiyo ndio tukio ambalo siwezi kulisahau maisha yangu yani.
I say. Na sasa hivi vipi anakuona huko kwenye mitandao ya kijamii, yupo wapi?
Kwa hiyo
Ananiona sasa tena, ndugu wangu watoto wa kike naye ashakuwa kifurushi hivyo, sio vitu vyangu sasa hivi. Namwachia Mungu. Sasa unajua wenzetu wa survive wale.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo da nikimwangalia sijui nimsalimie vipi.
Da. Yeah, kabisa. Kuna namna ambavyo mimi nafurahia zaidi kazi ambazo unazifanya.
Yeah.
Na lakini hivi una enjoy zaidi ukifanya na mtu kwa maana ya ile kolabo ama ukifanya mwenyewe kwa maana wewe ndo main character alafu labda kuna mdada tu mwingine anafanya kuliko ile labda unafanya na Kidege au unafanya na mtu mwingine?
Mimi na enjoy zaidi nikifanya mwenyewe.
Okay.
Alafu pia naweza nikasema ule muda ambao unajua kuna muda kichwa unakuwa kila ukifikiria kitu upati, basi huwa natamani kufanya na Kidege kwa sababu ni dogo ambaye mkikaa hivi ni anafikiria vitu vya ujinga vingi.
Yeah. Ah.
Kwa hiyo kuna design kama huwa
Ah. Kwanza yule mwenyewe anachekesha tu, yani hata kabla bado hakuna kamera mbele.
yeah, amechangamka sana dogo na wenge.
Mm.
Mimi hadi kuna muda namwambia tulia, sometime wewe ujue star wewe dogo. Asa muda wote kama yupo kwenye kamera yani ana lile wenge lile.
Eh.
Mnaweza mkaenda sehemu hivi. Unajua sometime inatakiwa mjibrand watu wasiwachukulie poa.
Mm, kabisa.
Lakini mdogo wangu ana ukimsalimia tu mara ameanza kukuuliza hichi shingapi? Yaani mpaka kama ulikuwa unamuogopa na maana muda huo unaacha kumuogopa na huyu mbona
Kumbe
kawaida tu.
kama anataka kuniomba buku huyu.
kumbe familia.
Sasa hiyo hapo inakupunguzia vitu fulani.
Yeah, kabisa.
Japo kwa sio mbaya kuishi na watu ndo maisha yetu.
Eh, mm.
Lakini sasa huwezi jua mbaya yupi mzuri yupi kwa sababu unafanya unatazamwa na watu wengi.
Yeah, kabisa sahihi. Mm. Usikute huko kuna mtu mkewe kila siku usiku mshikaji amelala anashindwa kuhudumia ndoa, mwanamke iko bize na Kidege, yani muda wote anacheka.
Sometime inatakiwa, si ndio? Na wanawake si unajua, nampendaga huyu kaka muda wote anacheka cheka.
Eh, eh. Mm.
Kumbe muda huo mshua anasikilizia tu amalize hapo, anataka kuangalia huyo ndo nani huyo.
Yani maisha yetu ni sometime unatakiwa unani ujiprotect mwenyewe, ujilinde kwa sababu
Mm. Mm. Umejiandaaje kwa sababu tunafahamu ya maisha ya trend sasa hivi uko vizuri, yani kila mmoja anakufahamu.
Mm. Kweli kabisa.
Umejiandaaje miaka 3, 4, 5 mbele,
Mm.
yeah.
ikitokea labda haupo tena kwenye ramani kama ambavyo haupo sasa hivi, namna gani ambavyo unaweza kumanage hiyo situation?
Mm.
Sababu tumeona wengi wakikutana na hiyo hali, wengine wanaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, ule msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe umejiandaaje na kwa namna gani ambavyo uta maintain hiyo status mpaka uko mbeleni?
Mi ninavyojua
Mm.
kwa comedian wana comedy inaishi. Kwa
Okay.
Mm.
sababu usipochekesha leo utachekesha kesho.
Ndio.
Tofauti tuseme na wasanii wa muziki.
Ya wa muziki ya kabisa.
Yeah. Ndio maana wasanii wa muziki wengi ndio wanakuwaga hivyo, mateja nini.
Mm.
Lakini comedian huwezi kumkuta, labda tu ukute ka switch.
Mm.
Kwamba tuseme kama mimi utanikuta YouTube labda na movie zangu na season.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kule sasa hapa unaona da kwenye mitandao mingine ngoja tuwaachie watu wapite.
Mm.
Na sawa.
Ila sisi tuhamie huku kwenye hela sasa. Unajua ukihamia YouTube kule uhakika.
Mm. YouTube yes kabisa. Eh.
Kwa hiyo tunahamia kwenye uwekezaji. Kwa hiyo huku nako tunajua kuna watu watapita, lakini target yetu sisi sasa muda huo sio tena kutengeneza jina, sio nini, ni kupata hela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio utatukuta kwenye season, kwenye nini.
Okay.
Mbona malegendi wengi wapo YouTube huko, pengine huwaoni.
Yeah, kabisa kina Joti nini wako wameweka makazi
Mm.
Wote wameenda kule.
huko. Mm.
Yeah. Kwa hiyo sasa hatutojikita tena kwenye hiyo mitandao mingine. Kwa hiyo tutaenda tu YouTube, tutakuwa tunatazama majumbani hivyo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Na wakati huo umewahi kufikiria kurudi tena kwenye mziki? Kwa sababu nimewahi kumuona Ndaro naye pia sanachekesha, lakini sasa hivi tena anafanya mziki.
Mm. Mm. Anafanya muziki.
Ushawahi kufikiria?
Chenjeu pia naye anafanya muziki. Tex
Yeah.
Mm. Mm, mm, mm.
Dula pia naye anafanya muziki.
Ehe.
Chadi Talent.
Kabisa.
Eh.
Nikawa najiuliza hapo kwamba ushawahi kufikiria kwamba baada ya kupata sasa hivi mwelekeo utakuja kurudi tena kwenye mziki mahali ambapo ulianzia au vipi?
No, siwezi kufanya hivyo kwa sababu unajua bwana alilopanga Mungu ni lile, yani kwamba unaweza ukajaribu kufanya kila kitu lakini kuna sehemu tu ikafika ikakubali hadi wewe mwenyewe ukaona kule mbona nilikuwa siimbi, yani nilikuwa sijui kuimba mwenyewe ukasema.
No.
Kwa sababu mimi nakumbuka nafanya muziki, madem zangu tu ndo wananikubali muda huo. Anaambia hiyo nyimbo yako nzuri. Sasa muda huo ananipa kichwa, lakini kimsikilizisha mtu hapa anaipenda biti. Biti kapiga nani? Hiyo biti kali. Sasa najiuliza hapa ni mimi ndo nimeimba vizuri au biti?
Hey, mm.
Mbona producer tena ndo anapewa sifa? Kwa hiyo ilifika muda ni kajifikia
Okay, mimi nilikuwa nazingua.
Na ukiangalia uproducer ni zile pesa zangu.
Eh.
Ndo umemlipa mtu ila anakuambia sasa hiyo biti angepita Young Lunya hiyo. Ila ukikaa na watoto ndani ndio anakuambia yani unajua watu wanalumba sana, wewe unatakiwa kuwa star, nyimbo nzuri hiyo.
Eh. Sasa kina Mario anaimba nini? Eh.
Muelewi. Eti anakwambiaje? Diamond, sasa Diamond anaimba nini? Atashindana nawe. Hebu ongeza sauti mume wangu. Ndio unaona kabisa Mungu, Mungu hebu niangalie, sikia sauti ya huyu mama hapa pembeni. Mbona mama ana baraka zote? Shida nini?
Kwa nini siendi?
Lakini sasa hivi ndo nimekuja kugundua hata mimi nikijisikiza naona
Eh.
Baba Angela, kwa hiyo na wale
Ah,
huyu asisapotiwe.
walikuwa wanafiki au walikuwa wanakuletea tu changamoto kwenye safari yako ya maisha?
na anasema ni kweli.
Hakuna kitu kama yani hakuna support nzuri inayokuja kwa haraka kama mpenzi wako.
Mm.
Mpenzi wako ukimshirikisha kitu ni anaona unaweza. Yaani hata ufike upige kelele tu studio, utasikia sauti nzuri, yani unaweza. Kwa sababu tayari anakupenda wewe na matatizo yako, yani na shida zako hivyo hivyo anakuchukua. Kwa hiyo mtoto watu anapata kazi tu kukusifia wewe matatizo yako, unajua.
Ulisema niliona clip yako moja tena, nakumbuka natoka ofisini naelekea nyumbani. Upo we ni producer uko studio.
Mm, ndio.
Sasa amefika msanii wa kiume ambaye ameimba vizuri, ukaanza kumhoji, kwa nini ulimpenda? Kwa nini na wewe ulimpa moyo?
Mm. Ndio.
Ungemwambia kwenye message, ungeja kumwambia hiyo ipo anko.
Kwa nini uje kumwambia hapa?
Mimi unajua nimelala sana studio sana. Yaani mimi kwenye mziki kipindi kile nimelala sana studio, yani na nishatumia hela nyingi sana.
Ah. Da.
Kwa hiyo najua maproducer wanakea vipi.
Ah, kwa mtoto wa kike na
Akienda sasa kuna siku moja hiyo tumeenda studio.
mm.
Mimi na project yangu pale nimeshatoa 70,000 vyangu, unajua studio zetu za mtaani.
Za mtaani.
Mm.
Kaja pale mtoto wa kike huyo hawamjui. Naona maproducer wanasema, "Oh, mtoto wa nani?"
Ah, ah.
Akasema msanii tu kapiga simu. Kwa hiyo hamna mtu wake hapa.
Eh,
Akasema Jamaa akaanza kukea pale, mimi nimekaa na ngoja project yangu.
Na ushalipa.
Nishalipa muda huo. Yaani naona producer anajizungusha. Kumbe anamuulizia yule msanii mwingine wa kike.
Ah, I see.
Mm.
Naona mbona Bigi anapita pita tu. Aturekodi ngoma sasa hivi mimi nikawe star.
No.
Sasa nimekaa pale, anambia, sister, tupe kwanza ngoma yako.
Tilikaista.
Nikaona hapa nakataliwa sio muda. Nikamwambia, oh uncle, tumalizie basi project. Asema, ngoja kwanza bwana, kuna vitu navimalizia. Tuimbie. Sister anaimba vibaya pale, yani na hapa huyu anaimba nini? Mimi najua watacheka.
Eh.
Wanamsupport uncle. Huyu wa wapi msanii? Oh, huyu noma huyu. Kaka kwenye kiti muda huo anampigia biti.
Kaza kupiga kinanda.
Anaanza kumpigia kinanda. Anamwambia, nipe chorus hiyo melody. Hiyo kali. Akamweka pale.
Ah, ah.
Sasa mimi nimekaa muda ule. Nikasema basi poa, ile project aliishia nusu.
Mm.
Kwa kuona aibu jamaa, kwa sababu yule pale mwanamke alikuja muda huo.
Mm. Eh.
Nikaingia mimi pale. Kila nikiimba jamaa, oh mzee, ungefanya lieso kwanza, ungepiga zoezi kwanza hapo nje. Piga piga mwanangu ukalili, yani ukija hapo utembee.
Mm.
Yani hapa unatakiwa uimbe sauti ya juu.
Umenyooka.
Kwa vizuri tu jana. Issue mimi nilikuwa namalizia tu upande wa pili. Lakini jamaa muda huo hanitaki kabisa, hata nikiimba chochote hanitaki, anaona bado.
Okay, kwa hiyo kile ambacho nani ndo maisha halisi ya studio nyingi, of course.
Ndio maana kuna baadhi ya wasanii mle wamecomment, afu pia na maproducer wameshare sana.
Maproducer wenyewe nimeona wameshare
Mm, mm,
Kwa sababu ni
sana ile.
mm.
ukweli.
Mm.
Okay. No, noma sana. Sasa tuambie plan zako zikoje Baba Anjella kwenye hii kazi ambayo unaifanya, kwa sababu of course sasa hivi mjini unawekwa na hii kazi yako.
Yeah.
Mm-hmm. Plan zikoje?
Plani bwana, plani zangu mimi ni kuendelea tu kufanya kile kitu ambacho watu wamenipokea, kwa sababu siwezi nikasema nizidishe plani. Unajua wabongo bwana, atakapokupokea ndo anakutaka hivyo hivyo.
Mm. Okay.
Yani leo kakupokea umelewa, kesho ukijifanya mzima
Yeah,
Mm.
anakupuuzia.
kabisa.
Mm.
Yani anakutaka vile vile, kwa sababu sometimes mimi hata napiga picha tu watu wanacheka, yani picha inachekesha na ni picha kabisa, unaona hapa kweli wameniokota.
Mm. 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 Mm.
Hapa siku nikija kujifanya tu sharobalo si bisho mmoja hapa wananikataa. Kwa hiyo kivyovyote vile nafanya kile ambacho wanataka mashabiki.
Okay. Mm. Aha, Hadija?
Nakumbuka niliona tuzo yake ya kreti pale alipewa. Sasa nikawa nataka nijue kuna nyingine.
Ile sio tuzo bwana, ile mimi nilijituza mwenyewe baada ya kuona
Naelewa. Mm.
Ah.
unajua tuzo bwana zimekaga upande wa connection.
Sana.
Hazijakaga kwamba nani mkali,
Real.
Mm, mm, mm,
Yeah, sure. Mm.
tumchukue huyu ni mkali.
mm, mm.
Sure.
Imekaa kwamba kuna familia fulani hapa hao wanashindaga wote, labda comedian wapo 6 7, tuipitishe kwenye familia hii.
Mm. Mm, yeah, kabisa. Sure.
Kwa hiyo kitu cha yani tuzo bwana, mimi naonaga ni kitu ambacho mtu anakwambia wewe nitakupa.
Unacho mm.
Kwa hiyo
Mm.
Ah, noma sana.
unakuwa una uhakika, unaweza usipambane.
Oh.
Mm, mm, mm.
Lakini ukaipata.
Kabisa.
Baba Anjella, kwa hiyo haikusumbui.
Hainisumbui hata na siitaki mimi tuzo.
Safi.
Mimi tuzo yangu ni mashabiki tu, wanaambia wewe mkali basi.
Sawa kabisa.
Yeah.
Kuna siku moja Hadija, nilikuwa niko na mtu, sitomtaja jina hapa. Tulikuwa tuko safarini tunaenda sehemu.
Mm.
Ilipigwa simu pale kwamba bana, nimeona watu fulani wametoa categories nini, naomba mimi nishinde kipengele fulani. Kaambia sasa ngoja tuone kwenye kabineti yetu tuko wangapi. Akaambiwa milioni 7. Kwa sababu si unajua wale ambao wanatoa tuzo cabinet wanakuwa ni wengi.
Mm.
Kwa hiyo ili kila mmoja akupitishe sasa.
Mm, mm.
Kwa hiyo milioni 7.
Mm. Kwa hiyo ni walipe.
Unalipa na alituma pesa.
Unalipa.
Mimi nikiwepo alituma pesa na akashinda hiyo tuzo. Kwa hiyo kama ambavyo ametoka kuzungumza sometimes hivyo unajua mtu kama Mr. Ni Mr. Blue hana tuzo.
Mm.
Yaani hana tuzo. So nataka kuniambia Blue hadeserve tuzo.
Lakini ni legendi.
Wasanii wengi wamemuona yeye kwenye na msikilizaji ambaye anatusikiliza kwa sasa kuhusiana na kazi yako hivyo, na unapatikana vipi pia kupitia mitandao ya kijamii?
Kuhusiana na kazi yangu, kikubwa mimi bado naomba support.
Mm.
Unajua sisi kwenye lengo bado hatujafika.
Ndio.
Lakini kwa mashabiki wanaweza kaona umefika, lakini ni bado tunahitaji support.
Mm.
Na support yetu sio ya hela, sio ya nini.
Okay. Mm.
Ni vile tu zile kazi ambazo tunajaribu kuziweka katika mitandao kwa support.
Okay. Mm.
Yeah, hivyo.
Haya sana. Mitandao ya kijamii unapatikana vipi?
Kwa namba ya simu. Ni Baba Anjella tu.
Namba ya simu atakusumbua mno.
Ndo nilikuwa nataka nishangae hapo wangu na leo baba.
Namba ya simu hautolala hapa. Instagram, Facebook.
Okay. Kote ni Baba Anjella, lakini mimi nimeikaara ili kuonyesha kuwa nililewa.
Okay. Kwa hiyo kuitamka Angela ukaitamka Anjella.
Jakayo. Anjella. Muda huo ndo unaukwepa msingi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Basi sawa, Hadija, la mwisho lolote? Tulikuwa na time nzuri sana na Baba Anjella hapa.
Amesema alikuwa ananitania. Sasa ngoja nikapige bia moja nije nimwambie mlichokuwa mnanishauri. Okay. Shukrani sana ndugu zangu bwana.
Malizia basi natulia.
Nataka nisahau tena utambulisho, mimi mnaniuzi, you know? Tulia. You know? Tuko pamoja bwana DJ. Kwamba wamekula hasara ni mimi. Kwa hiyo kivyovyote vile ningefanya chochote anajua tushamzoea huyo.
Na imani hata ikitokea wamekukasirisha, ukiwa umekasirika mtu anaweza kukwambia tulia, wewe mwenyewe ukaanza
Ukacheka.
Si ndio? Kwa hiyo yani washachukulia kwamba kwenye familia yetu bwana tuliokula hasara huyu si ndo.